Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News ya FGA TV. Kwanza tuangazie dondoo za habari. Elimu ya unyanyasaji wa kijinsia yatolewa Fountain Gate Dodoma. Chambuzi yakinifu, fahamu umuhimu wa kuwagusa watoto wenye uhitaji. Na katika burudani, fashion show ya pamba moto shule ya awali na msingi Fountain Dodoma. Karibu katika dakika 30 za habari, maelezo na matukio yaliyojiri ndani na nje ya taasisi ya Fountain Gate Academy. Msomaji wako ni mimi Rumaisa Amur. Karibu. Wanafunzi na wafanyakazi wa shule ya awali na msingi Fountain Gate Dodoma wapata elimu maalum ya unyanyasaji wa kijinsia. Tuungane na Nagenja Frank kwa taarifa zaidi.
Baada ya zoezi hilo la kutoa elimu ya unyanyasaji wa kijinsia, mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Fountain Dodoma, Martin Ernest, ameeleza juu ya umuhimu wa zoezi hilo kwa wanafunzi wake huku akiitaja nguzo ya hekima.
Kwa kweli fursa hii tumeipokea vizuri na kwetu sisi kama shule ni mwendelezo wa zoezi zima la kuwapa awareness watoto juu ya kujitunza na kujilinda mazingira yote wakiwa nyumbani, lakini pia wakiwa shuleni. Kwa hiyo sisi kama Fountain Dodoma tumelichukulia swala hili positive na ni washukuru Jeshi la Polisi Tanzania kwa kuweza kuona ipo haja ya kufanya hivyo na kufikia shule yetu.
Kamishna msaidizi ambaye ni afisa polisi jamii wa mkoa wa Dodoma, ASP Eva Stesheni, ameonyesha kuguswa na uelewa wa wanafunzi wa shule hiyo kwenye kujibu maswali kuhusu unyanyasaji wa kijinsia.
Uelewa wao ni mzuri, uelewa wao ni mzuri. Na kwa sababu tulikuwa tumewaweka ni wako wengi, kwa kweli wako wengi. Wengine unaona kwamba walikuwa sasa wanafanya vitu vingine tofauti, eh? Lakini tutarudi kwa awamu nyingine. Tutarudi kwa awamu nyingine ambao sasa licha kufanya question shooting, maka imetumia question shooting kwa ajili ya kupima uelewa wao. Uelewa wao sio mbaya, wanaelewa, lakini tutasisitiza zaidi ili mtoto mwenyewe ajue sasa aweze kuflow. Yani ikiwezekana mtoto aweze kwenda kufundisha watoto wengine, aseme ukatili ni nini, aina za ukatili ni zipi, makosa ya ukatili ni yapi. Unaona hapo kidogo watu wanachanganya. Akimaliza pale, nani anaweza kumfanyia ukatili wa kijinsia? Ehe, madhara yapi yanayoweza kutokea baada ya kufanyia ukatili wa kijinsia? Na je, atoe taarifa kwa nani? Iko hivyo tu just in short, lakini mtoto akiimeza anakuwa mwalimu kwa mwenzie, kwa sababu tunawafundisha namna ya kuweza kutoa taarifa za hata wenzao, mpaka wenzao. Hata hapa tukirudi kienda kwa hiyo level, utaona watapatikana wengi tu watakaweza kusema wao kwa wao, au kama kuna mtoto mwingine wa shule nyingine anafanyiwa kule nyumbani kwao, sisi tunachukua na tunafuatilia kwa kushirikiana na wadau wengine.
Kwa majina naitwa Thompson Jacobus Mapendo, nimetokea shule ya Fountain Gate Dodoma. Niko darasa la 7 Kigali. Nimejifunza aina za kijinsia, aina za ukatili wa kijinsia, mfano ukatili wa kijinsia inayoathiri kisaikolojia. Pia nimejifunza jinsi ya kulinda na ukatili wa kijinsia, na kwa mfano ukafanyia ukatili wa kijinsia, unatakiwa utoe taarifa wapi. Nitamshauri akaenda akatoa taarifa kwa wazazi au mtu mkubwa yoyote ambaye yuko karibu yake, ili asije akaendelea kupata madhara zaidi, mfano magonjwa mbalimbali kama ukimwi, au anaweza akapata mimba.
Kwa jina naitwa Helga Douglas Osai kutoka shule ya Fountain Gate wa darasa la 7. Nimejifunza namna ya kulinda haki zangu zikiwa zimedhoofishwa au mtu yote atakayejaribu kuninyanyasa kijinsia au kimwili, namna ya mimi kujilinda na sehemu sahihi ya kwenda kuripoti na mazoea gani ambayo tunabidi tukataze katika jamii yetu ili watoto tuweze kuishi kwa amani na pia haki zetu ziweze kusimamiwa. Mimi namshauri aende akatoe taarifa kwa mzazi, mlezi, polisi au kama ni maeneo ya shuleni aende kutoa katika uongozi wa shule. Maana ukikaa nalo mwenyewe hiyo tabia itajijenga na kuwa kubwa na kuleta hasara kubwa katika jamii yetu, kwa wewe mtoto na kwa familia yako na familia ambayo ni taifa kwa ujumla.
Shule za Fountain Gate zimekuwa zikifanya jitihada kubwa katika kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu juu ya mambo mtambukwa na kuyaweka umakini ili kuepukana na madhara yake. Mimi ni Nagenjo Frank wa FGA TV.
Programu ya mentorship yafanikiwa ndani ya shule ya awali na msingi Fountain Gate Academy Tabata jijini Dar es Salaam. Olivia Michael anaripoti zaidi.
Sokomoko la ukosefu wa ajira nchini Tanzania limekuwa ni mwiba kwa wahitimu wa vyuo vikuu. Mkuu wa shule ya Fountain Gate Academy iliyopo Tabata jijini Dar es Salaam, Abili Swamara, mwishoni mwa juma hili aliandaa semina inayojulikana kwa jina ya Teachers Mentorship Program yenye lengo la kuwajengea uzoefu wa kazi katika ajira kwa wanavyuo ili kuondokana na changamoto za ajira na kutokuwa na sifa za kuajiriwa.
Siku ya leo tumekuwa na zoezi la kuconduct Teachers Mentorship Program ambayo tumekuwa tukifanya kama taasisi kuweza kuwajengea uwezo wanafunzi wanaokuwa wamehitimu vyuo vikuu, na tumekuwa tukitoa opportunity hii kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata platform ya kuonesha uwezo wao, lakini pia na kujifunza kwa maana ya kupata experience kutoka kwa walimu wenye uzoefu ambao wamekuwa kwenye field hiyo kwa muda mrefu. Na lengo la hii program ni kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha tunatoa wigo wa ajira kwa vijana wengi. Ni dhahiri kwamba tumekuwa na tunaliona hilo kama ni changamoto, na kwa sababu na sisi tunaendesha taasisi kwa kufuata sheria hizo hizo za nchi, sio vibaya kuunga mkono na kuhakikisha kwamba tunatoa fursa kwa vijana hawa ambao mara nyingi wanapotoka vyuoni wanakuwa kidogo uzoefu wao uko chini. Sasa tunatengeneza hiyo nafasi ili walau na wao waweze kutoa huduma katika jamii zetu za Kitanzania.
Aidha, mkuu wa shule ya Fountain Gate Morogoro, Yosia Malaki, ametoa wito kwa taasisi zingine za kielimu kuiga kile ambacho kinafanywa na taasisi hiyo ya Fountain Gate kwa lengo la kuisaidia serikali katika kukabiliana na changamoto za ukosefu wa ajira.
Kimsingi tunasema wakati mwingine Fountain kama inafungua njia na wengine wanafuata. Kupitia hichi ambacho tunakifanya sasa, sisi imetupa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa taasisi zingine za kielimu na zingine pia ambazo zinaweza kuona zinatoa nafasi kama hizi kwa vijana, kuwapa nafasi, kuwamenta na kuweza kuwatengeneza na kuweza kwa watu wengine kuwatumia sasa katika shughuli zao za kila siku. Naamini kwamba inaweza kuwa ni fursa nzuri sana wakiweza kuitumia vizuri kama ambavyo sisi imekuwa ikitupa mafanikio.
Programu hiyo ilihudhuriwa na wanavyuo kutoka UDSM pamoja na DUCE wanaochukua masomo ya ualimu ambao nao walipata nafasi ya kuzungumzia programu hii.
Kwa majina naitwa Sara Tyson Kibona, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Main Campus. Hii program itakwenda kunipa mimi skills na ujuzi wa kuperform kile nilichokipata darasani na kuja kukitumia kwa ajili ya ku impact kwa wanafunzi. Mimi napenda kuwashauri wanafunzi ambao wanamaliza vyuo vikuu wasiweze kukaa tu nyumbani, watoke nyumbani, wakimaliza waende wakajitolee, wakafanye kazi zingine kwa ajili ili wasipoteze knowledge zao walizozipata huko vyuoni kwao. Kikubwa tu ni kujitolea na kufanya ili watu waone nini unacho ulichobakiwa nacho kichwani baada ya kupata elimu darasani. Mimi naishauri tu serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee kutoa ajira kwa vijana ili ipunguze wale vijana ambao wanajiingiza kwenye vitendo ambavyo ni hatarishi au kukaa bila kazi inapelekea ni mwanafunzi aliyepata elimu kujiingiza kwenye vitu ambavyo sio sahihi kwa jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo serikali itoe ajira kwa wanafunzi ambao wamemaliza vyuo vikuu.
Nikiripoti kutoka Fountain Gate Academy Tabata jijini Dar es Salaam, mimi ni Olivia Marco Alute wa FGA TV.
Shule ya awali na msingi Fountain Gate Academy Tabata waanza maandalizi ya kutembelea vituo vya watoto wenye mahitaji maalum. Evelyn James ana undani wa taarifa hiyo.
Taasisi inayosaidia na kuwezesha watu wenye uhitaji Fountain Gate Foundation iliyopo jijini Dar es Salaam inatarajia kuwa na siku ya Charity Day ikiwa na lengo la kwenda kukutana na vituo vya watu wenye uhitaji kwa ajili ya kutoa msaada wa kielimu pamoja na vitu mbalimbali mwishoni mwa mwezi Julai. Akiongea na FGA TV mapema wiki hii, Winfrida Simon amesema wanatarajia kuwa na siku maalum ya kwenda kutembelea vituo vya watu wenye uhitaji.
Mwishoni wa juma hili tutakaloenda kufanya Charity Day katika vituo mbalimbali. Mchakato wa kwanza tutakaoenda kufanya ni tutakusanya vitu katika mashule yetu tukishirikiana na wazazi na walimu. Tutavikusanya hivyo vitu then tutaenda kuvipeleka katika hivyo vituo tutakavyovichagua hapa Dar es Salaam.
Tutapeleka mahitaji kama vyakula, mavazi na vitu vingine. Jambo la muhimu ambalo mbali na hivyo vitu ambavyo tumekusanya ni kuna kukaa nao pamoja, kula nao chakula cha pamoja, kupeana moyo na mambo mengine. Kwa kupitia hivyo vituo mbalimbali, tukiona mtoto labda ana kipaji tunakikuza kupitia sisi Fountain Gate Foundation tukishirikiana na shule. Tunaomba ushirikiano wenu sana katika hili, ndugu wazazi na ndugu walimu, ili tuweze kufanikisha jambo letu la kwenda ku save the growing tree, ili kuendeleza maisha yao, kuwapa matumaini, kuwapa mahitaji madogo madogo ambapo walitakiwa wayapate kutoka kwa wazazi wao, lakini imeshindikana. Ila sisi kama sisi tunaweza hilo, ndio maana tumethubutu kutoka hapa na kwenda katika vituo vyao ili tuweze kurudisha furaha zao. Kuna idadi ya wanafunzi watano ambapo wanafaidika na mfuko huu wa Fountain Gate Foundation, ambapo wanadhaminiwa ada, uniform, marazi mengine.
Aidha, kuwepo kwa foundation hiyo kumesaidia vituo na watu wenye uhitaji kunufaika na mambo mbalimbali, ikiwemo msaada wa kielimu pamoja na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili. Nikiripoti kutoka Fountain Gate Academy Tabata jijini Dar es Salaam, mimi ni Evelyn James Limo wa FGA TV.
Fountain Gate yajiandaa na safari maalum kwenda nchini China kukuza utamaduni wa Tanzania na Kiafrika. Hadija Ahmad anaripoti zaidi.
Mkuu wa shule ya Fountain Gate Dodoma High School Chalewa Ndeki, ambaye ni pia mkuu wa msafara kuelekea tamasha la vipaji nchini China, ameelezea juu ya ziara hiyo huku akielezea matukio yatakayofanyika.
Naitwa Fred Chalewa Ndeki, mwalimu mkuu wa Fountain Gate High School hapa Dodoma, lakini pia ndiyo kiongozi wa msafara wa safari ya wanafunzi wanayokwenda kushiriki tamasha la kimataifa la watoto, tamasha la sanaa na utamaduni linalofanyika katika jiji la Tianjin pale Uchina. Fountain Gate, kwa wale ambao yamkini hamwafahamu vizuri sana katika masuala ya vipaji mbalimbali, achana na mpira na michezo mingine mbalimbali, lakini hii ndio shule pekee ambayo imewahi kushiriki Jama Fest, tamasha la Afrika Mashariki ya nchi 8, ilikuwa ni shule pekee iliyoshiriki, lakini imewahi kushiriki Chigogo Festival. Hii shule tunaendelea kushiriki katika tamasha mbalimbali, lakini katika sherehe za ufunguzi wa mashindano makubwa hapa Tanzania, Fountain Gate wameonekana wakiwepo, na juzi walikuwa Zanzibar wakionyesha utamaduni wa Kitanzania. Sasa safari hii kumeiva, sasa tunaanza safari kuelekea China kwa mara ya pili kwenda kujiunga na vikundi mbalimbali kutoka mataifa 100. Tutakuwepo Tianjin kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 27 tukishiriki katika jukwaa za kimataifa. Lakini baada ya hapo tutakwenda sasa kwenye ziara ya kimafunzo kutembelea maeneo ya makumbusho ikiwepo mlima mkubwa wa Tianjin ule wa Great Wall, the Great Wall of China. Wataenda pia Forbidden City na watatembelea vivutio mbalimbali pale katika jiji la Beijing, na baada ya hapo tutarejea nyumbani.
Nao baadhi ya wanafunzi ambao watashiriki katika safari hiyo wameelezea furaha yao katika safari hiyo.
Kwa majina naitwa Abraham Joseph Kiula, nasoma darasa la 6 Crocodile. Na mimi ni mmoja wa wanafunzi ambaye naenda kuenda kwenye ziara ya watoto ya China. Kwenye ziara ya watoto ya China tunaanza kuenda tarehe 20, tunafika tarehe 21 China, na tunaenda kufanya tamasha la Kichina, tunaenda kujifunza tamaduni zao, na pia tutaenda kwenye ziara ya Beijing na Tianjin kujifunza mambo mbalimbali. China tutakuwepo siku 10. Tunaenda kufanya tamasha la kitamaduni, tunaenda kucheza nyimbo za kilugha za Kitanzania, na pia tukishamaliza hapo tunaenda kufanya ziara za Beijing, maajabu ya dunia, na pia Tianjin kujifunza mambo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Fahad, darasa la 3, shule ya Fountain Gate. Naamini naenda kutangaza utamaduni wangu wa Kiafrika nchini China. Nawashukuruni wazazi wangu kunisapoti na kunilipia ada ili niende nchini China nikaende kutangaza utamaduni wangu wa Kitanzania.
Mara zote Fountain Gate wamekuwa wakitoa fursa kwa wanafunzi wake kuonyesha vipawa vyao katika matamasha mbalimbali. Hakika Fountain Gate ni mlango wa fursa. Mimi ni msomaji wako Hadija Ahmad wa FGA TV.
Taarifa yake Adija Ahmad inatupa wasaa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea, lakini endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok, YouTube FGA TV na Instagram FGA_TV.
Uongozi wa Fountain Gate Elite Pre and Primary School unapenda kukuarifu ewe mzazi, mlezi, ya kwamba sasa tumeanza kufanya usaili wa wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule yetu kwa mwaka 2024. Usaili ni kuanzia middle class, pre-unit, grade 1 mpaka grade 6. Usaili utafanyika tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 9 alasiri hapa hapa shuleni Fountain Gate Elite Pre and Primary School iliyopo Ihumwa, Dodoma. Kwa maulizo zaidi tupigie kwa simu namba 0767 277 691 au 0719 821 562. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Mtazamaji, tumerejea. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa Je Wajua. Je, wajua mvuto uliopo kwenye maabara bora ya kisasa ya Fountain Gate Dodoma? Tazama hii tafadhali.
Baada ya kukamilika maabara yetu ambayo ni ya kisasa kabisa kwa maana ya Fountain Gate Dodoma Secondary Laboratory, jengo mnaloliona tumelipokea leo hii tayari kwa matumizi kwa vijana wetu. Hapa tuna maabara kwanza, maabara kubwa ya biology, lakini tuna maabara ya chemistry na maabara ya physics. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunafarijika kwamba walau tumekamilisha huu mradi ambao tuliuanza mwaka jana katikati, na sasa tumefika mahali ambapo tayari uko tayari kwa matumizi, na vijana wetu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita wako huru sasa kutumia maabara hii. Lakini kama unavyofahamu, ili kuweza kufanya jambo sahihi, haswa unapokuwa una high school na una combination za science, ni lazima una maabara ya kisasa. Kwa hiyo sisi Fountain Gate, kwa maana Fountain Gate High School na Fountain Gate Dodoma Sekondari, mpaka sasa tunamshukuru Mungu sana kwamba tuna maabara nzuri na ya kisasa kweli kweli, ambayo tunaweza tukawa tunafanya practicals mbalimbali na vijana wakawa kwenye nafasi ya kujifunza katika hali katika viwango vya juu na kupata ule weledi ambao tunategemea waupate, na tukizingatia kwamba sasa hivi tuko kwenye mtaala ulioboreshwa kwa maana ya competence based, I mean kwa maana ya competence based curriculum, tunasema kwamba mambo ni mazuri, na nitumie fursa hii sasa kuwakaribisha walimu wa Fountain Gate, kwa walimu wote wa science wawe huru kuitumia maabara, lakini zaidi sana niwakaribishe na wanafunzi wetu wa Fountain Gate Dodoma Sekondari, Fountain Gate Dodoma High School, na wao wawe huru kabisa kutumia maabara hii. Lakini zaidi sana wazazi na wao wanapofika hapa wawe huru kuona kwamba nini ambacho kimefanyika, ili kuweza kuona kwamba tunaposema tunafanya tunamaanisha kwamba kweli tunafanya. Pamoja na kwamba sasa tunakwenda kuitumia maabara yetu rasmi, lakini hivi karibuni tunakwenda kufanya uzinduzi ambao lazima apatikane mgeni aje aone na nini, lakini mkurugenzi wetu naye awepo na wanafunzi nao wa sehemu ya eneo hili, ili waweze kufanya jambo hili kuwa lianze uzinduzi ule utakuwa sasa tunazindua rasmi, lakini kwa sasa ambapo tutakuwa hatujafanya huo uzinduzi, wako huru kuendelea kufanya matumizi ili kuendelea kuwapa kile ambacho wanastahili.
Hiyo ilikuwa ni Je Wajua, na sasa ni wasaa wa chambuzi yakinifu. Na katika chambuzi yakinifu leo tutaangazia umuhimu wa kuwagusa watoto wanaoishi katika mazingira magumu na wenye mahitaji maalum.
Awali kabla ya yote ningependa nijitambulishe kwa majina. Ninaitwa Said Hassan Yusuf Shabani, ni kiongozi wa dini kutoka katika shule ya Fountain Gate, lakini pia vile vile ni mwalimu mlezi kwa upande wa vijana wa Kiislamu. Leo ningependa kuzungumzia kuhusiana na swala la umuhimu wa kuwasaidia watu wenye uhitaji maalum. Leo ningependa nizungumzie watu wanne ambao kwamba wanahitajika kuweza kuwasaidia. Katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba wayut'imuna tu'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani ya kwamba wayutuimuna tuama, na huwalisha chakula, ala hubbihi, juu ya kile wanachokipenda, miskinan, maskinan, wa yatiman, na mayatima, wa asira, na wafungwa. Innama nut'imukum, hakika si vinginevyo tunawalisha, liwajhillahi, kwa ajili ya kuweza kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwa hawa watu malipo wala shukrani, ila tunachokihitaji ni kuweza kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, umuhimu wa kuweza kuwalisha ama kuwajali haya makundi matatu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kueleza, lengo na umuhimu ni kuweza kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ama kuweza kuitaka pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kundi la nne na la mwisho ambalo ni kwamba lina umuhimu sana kuweza kulijali na kuweza kulithamini ni wale wajane ambao kwamba wamefiwa na waume zao. Ndugu zanguni, na hawa pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa kipaumbele kikubwa kuweza kuwaliwaza, kwa kuwa wao kipindi ambacho walichokuwa nacho ni kipindi ambacho cha huzuni. Kwa hivyo ni kwamba tunatakikanika kuweza kuwatia faraja katika kipindi ambacho wanapitia. Kwa upande wa taasisi yetu, biidhni ya Rabbi inshallah, tumejipanga kwa ajili ya kuweza kwenda kuyatembelea haya makundi manne ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutueleza. Lengo na sisi ni kuweza kuzipata ama kuweza kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka kufikia hapa, nipende kusema subhanakallahumma bihamdi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji wa FGA TV, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaungana na Abdurrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani.
Je, unatafuta shule bora kwa mtoto wako? Fountain Gate Academy Mauli Memorial School ni chaguo bora kwa mtoto wako. Shule yetu ni ya awali, msingi na kutwa, inayopatikana Mkundi, Morogoro mjini. Tunatoa huduma bora za elimu pamoja na usafiri nyumba kwa nyumba, chakula, michezo na kuibua vipaji. Walimu wetu wenye ujuzi na uzoefu wanatumia mbinu bora za kufundisha ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanapata maarifa bora. Tunaamini kwamba michezo ni muhimu kwa maendeleo ya mtoto, hivyo tunatoa fursa nyingi za michezo kwa wanafunzi wetu. Tunasisitiza maendeleo ya kijamii na kihisia kwa wanafunzi wetu. Tunawahimiza kufanya kazi pamoja na kusaidiana. Fountain Gate Academy Mauli Memorial School ni mahali pazuri pa mtoto wako kukua na kustawi. Wasiliana nasi leo kwa simu namba 0745890902. Fountain Gate Academy Mauli Memorial School, elimu bora kwa ajili ya mtoto wako.
Asante sana Rumaisa Amungu kwa kunipa nafasi hii ya kumhabarisha mtazamaji wa FGA TV habari za michezo na burudani. Langu jina ni Abdurrahman Kondo, karibu. Baada ya zoezi la kusaka wanafunzi wenye vipaji vya mpira wa miguu Mwanza kutamatika, matokeo ya zoezi hilo yatajwa. Karen Adolf anatujuza zaidi.
Moses Ruben ni mkuu wa shule ya Fountain Gate Mwanza, na hapa anaeleza juu ya mafanikio waliopata kwenye kusaka vipaji na hali itakavyokuwa kwa wanafunzi hao.
Kwa majina naitwa Mwalimu Moses Ruben Ndibarema, ni mkuu wa shule ya sekondari Fountain Gate Mwanza High School. Zoezi limekamilika kwa sasa hivi. Wale walengwa ambao tuliwahitaji, tuna listi ya wanafunzi 25 tayari wapo ambao wamepata ufadhili kwenye shule yetu ya Mwanza High School. Wanafunzi wameanza kuripoti tena, tunamshukuru Mungu. Kidato cha tano wamechukua fomu za kutosha na zimerudi, na baadhi yao 80% tayari wameshaanza masomo kwa sasa. Kwa kidato cha tano mfumo wao utakuwa tofauti. Kwanza kuanzia kwenye dressing code ya kwao, uniform zao ni suti kwa sasa, watavaa suti lakini wana uniform zao za pekee. Lakini katika hali ya ufundishaji tutakuwa mtaala umebadilika, kuna masomo ambayo yamebadilika. Kwa hiyo tunategemea kwamba kidato cha tano kitaboreshwa, Walimu wetu wameenda kwenye mafunzo ya mtaala mpya. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeanza kutekeleza mtaala mpya ambao umeboreshwa.
Mpango wa Fountain Gate ni kuandaa vijana wenye mafanikio makubwa na weledi mkubwa katika soka. Kwa niaba ya mwanamichezo wetu kutoka Mwanza, mimi ni Karen Adolf kutoka FGA TV.
Asante sana Karen Adolf kwa taarifa hiyo. Ikiwa ni sehemu ya kukuza vipaji, Fountain Gate Dodoma waendelea na mashindano ya wanafunzi wenye vipaji mbalimbali. Magdalena Richard anatutaarifu zaidi.
Imekuwa ni wiki nzuri kwa wanafunzi wa shule ya awali na msingi Fountain Dodoma kuonyesha vipaji vyao kwenye utanashati na ulimbwende pamoja na uchoraji. Sia Kiweru ni mwalimu wa michezo ndani ya shule hiyo na hapa anaelezea juu ya mashindano hayo.
Jina langu ni Madam Sia Kiulu. Kama mlivyoona leo tulikuwa tuna fainali kwa upande wa pre-unit. Tuko tunaelekea kwenye kilele cha fashion and drawing competition ambayo itafanyika siku ya Ijumaa. Kwa hiyo leo siku ya Jumatatu tulikuwa tunafanya fainali ya pre-unit kwa ajili ya kupata wawakilishi na washindi wa pre-unit kwa upande wa fashion, ambapo tumeangalia mavazi matatu. Tulikuwa tuna vazi la kitamaduni, tulikuwa tuna vazi la kubuni na tulikuwa tuna vazi la casual. Washiriki wamefanya vizuri kama mlivyoona, na washindi tutakutana nao siku ya Ijumaa ambapo itakuwa ni mashindano ya shule nzima.
Jitihada za kuwasaka mastaa kesho zinaendelea ndani ya Fountain Dodoma. Kutoka hapa Fountain Gate, mimi ni Magdalena Richard wa FGA TV.
Asante sana Magdalena Richard. Mwalimu wa EKA program ndani ya shule ya Fountain Gate Mwanza aelezea mipango ya kuendelea kukuza vipaji vya wanafunzi wa shule hiyo. Allen Dickson anatupa taarifa zaidi.
Mwalimu wa idara maalum ya EKA, Extra Curriculum Activities, Angel Alex ameeleza kuwa mipango ni kuhakikisha wanafunzi wa Fountain Gate wanakuza vipaji vyao na kupata ujuzi mbalimbali.
Tumeanza maandalizi ya kufanya maboresho na matengenezo ya viwanja vya mipira kwa maana ball games zote za watoto wetu, kwa maana ya football, netball, basketball na volleyball. Viwanja hivi vimeanza kufanyiwa ukarabati na vile ambavyo vilikuwa havipo kwenye ubora na vingine vimeanza kufanyiwa matengenezo. Tunaamini mpaka kufikia mwezi wa 8 wa 9 vitakuwa viko tayari, ambavyo vitaweza kuwasaidia watoto wetu wenye vipaji kwenye maeneo hayo kufanya vizuri. Lakini mbili, tumefanikiwa kwenye eneo la Life Skills Program na tumeanza kufanya Life Skills Program kwa watoto wetu wa kike na wa kiume, kwa maana ya kwamba tunawafundisha mambo kadhaa tofauti tofauti ambayo yana ujuzi ndani yake, lakini mengine yana maarifa ya kijamii kwa maana ya general knowledge ya mtaani ambayo watoto. Pia tumefanikiwa kwenye Life Skills Program na tunatarajia kuifanya kwa ukubwa zaidi kwa kipindi hiki kilichobaki. Nini matarajio yetu sisi kama Fountain Gate Mwanza High School kwenye eneo la EKA? Moja, tunatamani na tunategemea kuendelea kuwa chachu kwa shule zingine ndani ya Mwanza na nje ya Mwanza. Sisi Fountain Gate, kama ambavyo nimetangulia kusema hapo awali, tunasimamia nguzo ya maarifa, hekima na vipaji. Tunategemea kwenye eneo la vipaji utofauti wetu uendelee kudhihirika hata kwa shule zingine, na hii ni kwa manufaa ya taasisi yetu binafsi, lakini pia hata kwa taasisi zingine na serikali kwa ujumla. Zaidi tunatarajia kuendelea kuwa mfano mzuri kwa shule zote ambazo zinakuwa zinaitwa kama academy kwenye eneo la games, ball games, not necessarily kuwa kwenye football, lakini hata kwenye games zingine volleyball, netball na football, pamoja na basketball na games zingine tofauti tofauti. Tunategemea kufanya vizuri zaidi na tunaamini tutafanya vizuri ikiwa tuna ushirikiano mkubwa tunapata kutoka kwa mkurugenzi wetu Jafet Mboto Makau, lakini pia kutoka kwa viongozi wetu, management ya taasisi, principal wa shule zetu Joseph Msafiri Mjingo na mkuu wa shule. Kwa hiyo kwa timu moja, timu pamoja yetu, tunaamini tutafanya vizuri zaidi.
Idara ya EKA imekuwa kiini kubwa cha kuwezesha shughuli za michezo ndani ya shule za Fountain Gate na kusaidia vipaji vya wanafunzi. Mimi ni Allen Dickson wa FGA TV.
Asante sana kwa kuwa nami katika habari za michezo na burudani. Langu jina ni Abdulrahman Kondo na sasa nikurudishe kwake Rumaisa Amur.
Asante Abdurrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha, tuangazie tena dondoo za habari. Elimu ya unyanyasaji wa kijinsia yatolewa Fountain Gate Dodoma. Chambuzi yakinifu, fahamu umuhimu wa kuwagusa watoto wenye uhitaji. Na katika burudani, fashion show ya pamba moto shule awali na msingi Fountain Dodoma. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya, mimi ni Rumaisa Amur, kwa heri.
Je, unatafuta shule bora kwa mtoto wako? Fountain Gate Academy Maulid Memorial School ni chaguo bora kwa mtoto wako. Shule yetu ni ya awali, msingi na kutwa, inayopatikana Mkundi, Morogoro mjini. Tunatoa huduma bora za elimu pamoja na usafiri nyumba kwa nyumba, chakula, michezo na kuibua vipaji. Walimu wetu wenye ujuzi na uzoefu wanatumia mbinu bora za kufundisha ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanapata maarifa bora. Tunaamini kwamba michezo ni muhimu kwa maendeleo ya mtoto, hivyo tunatoa fursa nyingi za michezo kwa wanafunzi wetu. Tunasisitiza maendeleo ya kijamii na kihisia kwa wanafunzi wetu. Tunawahimiza kufanya kazi pamoja na kusaidiana. Fountain Gate Academy Maulid Memorial School ni mahali pazuri pa mtoto wako kukua na kustawi. Wasiliana nasi leo kwa simu namba 0745890902. Fountain Gate Academy Maulid Memorial School, elimu bora kwa ajili ya mtoto wako.